Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa leo ameungana na maelfu ya wananchi katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam katika matembezi ya amani ya kilomita 7 ya kupinga vitendo vya mauaji dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Mwandishi wetu Hamisi Suleiman anayo taarifa zaidi.
Matembezi hayo yaliandaliwa na Temeke Family Jogging yalianzia katika uwanja wa Taifa na kuishia katika viwanja vya TTC Chang'ombe, ambapo pia alihusisha wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwemo mbunge wa Kinondoni Idi Azan, Mussa Azzan Zungu mbunge wa Ilala na mwenyekiti wa bunge wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abbas Mtemvu.
Kwa pamoja tukishirikiana na ndugu zetu Temeke Family.
Akizungumza mara baada ya kukamilika matembezi hayo, Bwana Lowassa ambaye pia ni mbunge wa Monduli amewataka wananchi kuendelea kuwafichua watu wanaendesha vitendo hivyo vya ukatili dhidi ya albino, huku akiomba serikali kutoa adhabu kali kwa wale wanaotiwa hatiani.
Ni wajibu wa kila Mtanzania kuliona jambo hili la albino ni jambo baya, linatuharibia heshima duniani, linatuharibia heshima nyumbani, ni unyama, haifai. Tunaonekana kama sisi ni majambazi, tunaua binadamu wenzetu, inatuharibia sana heshima.
Katika kupambana na ajali za barabarani ambazo zimeendelea kugharimu maisha ya watu na mali zao, Bwana Lowassa amewataka wadau mbalimbali kukaa pamoja na serikali ili kulipatia ufumbuzi tatizo la ajali, lakini pia akiwasa wananchi kutoshabikia mwendo kasi kwa madereva.
Kuomba serikali kwa dhati liangalie jambo hili, lakini na Watanzania tuliangalie pia jambo hili, litusitue. Fikiria kama aliyekufa ni mke wako au ni mume wako au ni mtoto wako, likuguse. Kwa pamoja tufikiri jinsi ya kusaidia.
Mwenyekiti wa chama cha maalbino Ernest Kimayo amesema tangu vianze vitendo vya ukatili dhidi ya albino, albino 75 wameuawa, 35 wamekatwa viungo, huku makaburi 15 wakiwa wamefukuliwa na wahalifu na kuchukua mabaki ya viungo vyao.
Hivi sasa watu wenye ualbino wana hofu ya kushiriki shughuli za kiuchumi na kijamii. Wana hofu ya kwenda mashambani, wavuvi, wachimba madini, na hawana amani katika maeneo yao ya kazi.
Sasa wabunge tunaanza harambee. Wabunge alikuweko Zungu, alikuweko Idi na alikuweko Sokoine. Wao wamenambia watatoa kila mmoja shilingi 500,000.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.